Karibu tena kwenye makala ya Ukumbi. Bila shaka tunajadili masuala ya gharama za chakula mashinani, tukizungumzia masuala ya kudumaa. Watoto wengi wanakosa lishe bora na hivyo kuweza kukosa kukua katika njia inayostahili. Takwimu ni kama tulivyosema, na Busia ni moja ya kaunti ambazo zimeorodheshwa kuwa na watoto wengi ambao wanakabiliwa na tatizo hilo la kudumaa, ama kwa Kiingereza ukipenda stunting. Hivi sasa tuungane na Robert Masai kutoka kaunti ya Kajiado. Na vile vile tutaungana naye Barasa Boniface kutoka Samburu. Hebu tusikize kauli za wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo.
Ya kushushwa bei ya mbolea na kushuhudiwa kwa mvua ya kutosha katika siku za hivi punde, wananchi katika mji huu wa Narok wameweza kuibua hisia mseto kutokana na gharama ya chakula.
Kwangu mimi kwa mtu mzima sijaiona hali ya gharama iko imepanda kama sasa hivi. Sasa hakuna ile kitu naweza kuambia iko chini, kwa sababu hata nikisikianga unga imeteremshwa sijaiona iko imeteremuka, haswa kwa upande ya chakula na kwa upande ya watu hasa ya maisha ya chini kama sisi. Lakini vile ninajaribu kuona kwa sasa ni sisi ndio tuko chini sana, wale masola ni sisi ndio bado tuko kwa mambo ya gharama ya maisha kwa juu kwetu sana.
Gharama ya chakula, kulingana na gharama ya chakula ilipanda, kwa sababu ukijaribu kulinganisha wakati ya Ruto na hii Uhuru, hii uchumi imekuwa kali sana, hasa upande wa wakulima inatulemea sana, kulingana na ile kilimo tunalima, chakula bei imekuwa chini, tunang'ang'ana kulima. Hata sasa, hata ukitaka kununua mbolea unauza kama gunia 3, ununue gunia mbolea kila 50.
Gharama ya chakula imepanda sana. Saa hii hata watu wakuli vizuri sababu chakula imepanda. Hata mambo ya shule, watoto, kuna watoto wajaenda form 1 mpaka saa hii juu ya pesa, hakuna pesa. Wazazi hawezi afford kununua ile vitu inatakikana shule. Kwa hivyo gharama ya maisha iko juu sana, imeumiza wananchi. Panda kama eka 5 hivi mpaka 6, mahindi na ngano. Fertilizer hata saa hii iko juu, ingawaje kuna hiyo ya cereal imekuja iko chini kidogo, lakini bado iko juu.
Gharama ya chakula iko juu kabisa. Inamaanisha sisi tukiwa wakulima tunategemea hasa fertilizer ya serikali, na ikiwa mimi mkulima wa mahindi na ngano, kupata fertilizer ya serikali ni ngumu kwa sababu ni process, na wakati huo tunatayarisha mashamba tupande, na ile fertilizer ingine ni bei iko juu kama 7,000, ile ingine ya serikali ni kama 2,000 na kupata ni ngumu na muda inaenda.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Mchana mwema, Nimrod Taabu, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kuliweka swala hili kwenye mizani, gharama ya chakula mashinani. Tumeona utafiti ukiashiria kwamba kaunti ya Samburu ikiwa miongoni mwa kaunti ambazo zimeongoza usanjari huo kwa nambari 3 kwa kufanya vibaya sana, watoto wakikumbwa na matatizo ya kukua ama wanapokuwa wanakumbwa na matatizo ya wanapokuwa. Hii ni kutokana na kutokuwa na lishe bora ama kutoafikia lishe bora. Tunasema na wakazi hapa, tuambie ni kwa nini hali hii inashuhudiwa na hali gani ambayo sababu zipi zimepelekea kaunti hii kuwa kidedea, kuwa nambari 3 kwa kaunti ambazo zinafanya vibaya sana. Tunasema na mzazi hapa, wewe unafanya nini kuhakikisha unampa mtoto wako lishe bora?
Sasa saizi maisha ni ngumu. Saizi sisi tunapata tu chakula mara moja kwa siku. Hata ni mahindi tu, hata mahindi tu ukipata unachemsha unapatia mtoto, bora ishikilie tumbo. Asikae tu njaa.
Kwa kawaida tu lishe ambayo unampa, hebu tuchore picha, unamlisha chakula gani?
Sasa saizi venye maisha ni ngumu, hata ukipata 1,000 unanunua tu unga, unamkorogea uji anakunywa, sasa tu ndio ishikilie tumbo. Na saa ingine ukipata kitu kidogo unanunua matunda mara moja kwa wiki apate tu.
Ukuaji wake umekuwa aina gani katika kukua kwake?
Ni kung'ang'ana tu.
Samburu huku tunategemea mbuzi, na mbuzi hiyo tunapata hapo maziwa na nyama. Sasa hiyo ndio inaweza kuwa chakula ya kupea watoto, lakini chakula ingine kama matunda ni vigumu kupata kwa sababu maisha yenyewe imekuwa expensive, hata kupata pesa ni ngumu.
Gharama ya chakula hapa iko namna gani? Gharama, yani bei ya chakula iko namna gani?
Bei ya chakula yenyewe ukienda kwa duka bei iko juu, bei iko juu zaidi. Hata ukibeba kitu kama 1000 haiwezi fanya chochote, gharama iko juu. Sasa unapika hesabu mpaka unashindwa.
Asante. Tunasema na mtaalamu wa lishe hapa pia, utajifahamisha kwa majina, anatuambie pana tatizo gani endapo mzazi hatampa mtoto wake lishe bora.
Okay, kwa majina naitwa Wairimu Karori, mimi ni mtaalamu wa lishe bora. Kwa maoni yangu, stunted growth kuweza kuicurb, tungeadvise kina mama waweze kupea watoto diversified diet, although wengi wanaijua kama balanced diet, ambapo wata incorporate mboga za kienyeji haswa zile za kinyumbani ambazo zinapatikana, unga wa uji, wanaweza enrich kwa maybe sukari na mafuta ambayo inakuja in form of maybe ambayo wanaweza weka kwa uji, na pia waweze kuwapea matunda kwa wingi ili watoto wakaweze kugrow na kuavoid hiyo stunted growth, kwa sababu mwisho wa siku mtoto akiwa amelishwa vizuri na lishe bora na chakula yake iwe balanced, ataweza kucurb hiyo stunted growth.
Nimrod Tabu, ndizo kauli za wazazi hapa, wanaibua kwamba gharama ya chakula iko juu ama ni ghali sana, bei ya chakula ni ghali sana, inaofanya wao huku mashinani kuweza kumudu lishe bora kwa watoto wao na wakuwa inakuwa tatizo, na ndiposa pana kuwepo na visa hivi, maongezeko ya visa hivi vya hali ya watoto kukua kutatizika kutokana na kutowafikia lishe bora ama kutopata lishe bora. Basi niruhusu nitie kikomo na kuregesha usukani kwako studio.
Asante sana Boniface Barasa na vile vile Motochi hapo awali akiweza kuzungumza na wananchi. Kwa sasa naarifiwa tuungane naye Robert Masai halafu tuweze kuendelea na mjadala wetu hapa studioni.
Naam, shukran sana Nimrod na kupata moja kwa moja kutoka katika soko la jumla mjini Kajiado ambapo leo tunaangazia swala nzima la gharama ya vyakula. Na hapa nina wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kwenye soko hii waweze kutuchorea taswira labda kufikia sasa gharama ya vyakula iko vipi. Labda tutaanza na huyu hapa ambaye hujishughulisha na kazi ya kuuza matunda kwenye soko hii. Labda utuambie tu jina lako kisha tueleze labda gharama imekuwaje kufikia sasa.
Mimi kwa majina langu naitwa Joyce Wangari Ndegwa, ama jina ya kazi naitwa Wakandara. Gharama ya maisha hapa imetufikisha tuko juu sana. Hatukuwa tunafikiria hii gharama itatufikisha hapa, lakini kwa wakati huu imetufikisha hapa. Juu tukienda kwa soko pale tunaendeaga mzigo, tulikuwa tunaendea gunia ya mzigo kitu kama shilingi 200. Na saa hii gunia hiyo tunailipa 350. Gunia ya machungwa, gunia ya mandizi, gunia ya maembe, hivyo tu gharama bado imekukalia. Masomo iko juu. Gharama ya chakula huko nyumbani iko juu. Mboga unanunua kilo shilingi 60. Kilo chenye tulikuwa tunanunua 20 bob. Kutoka hapo kitu kama maembe yenye tunanunua kama hii, tuseme for example hii peke yake. Hii maembe peke yake tulikuwa tunanunua 10 bob kwa retail. Wholesale ilikuwa inauzwa shilingi 5. Saa hii hii maembe tunainunua shilingi 20 kwa wholesale, retail tunanunua shilingi 25, tunauza shilingi 25. Kwa hivyo tunaona hiyo gharama imetukalia. Kitu kama mandizi kama hii unaona hapa, hii mgomba mmoja hivi tulikuwa tunainunua shilingi 20 moja. Saa hii yote hii mgomba ni shilingi kama 100 hivi. Ndizi moja tunauza 10 bob, ndizi nyingine tunauza 20 bob moja. Saa hii hata mtu wa kununua anashindwa na kununua juu ya gharama vile iko juu. Hii mandizi unaona mzigo zingine zinapotelea hapa, unakuta kwa takataka ndio mingi hii matunda zenye zinatukalia. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Penye gharama inaweza kuja chini ndio maisha ikae mzuri, hata sisi tusaidike. Juu tumefinyika, watoto wako nyumbani na wengine tunawafanyia harambee. Na yenye imetuleta hapa tumeletwa juu ya kusaidia watoto wetu na imetushinda. Asante.
Sawa, asante sana. Hebu kaka njoo karibu hapa alafu tuweze kutueleza tu hapa sokoni gharama ikoje kuhusiana na vyakula na mambo kama yale.
Gharama ya maisha. Kwa majina yangu naitwa Andy Kimani kutoka hili soko la Marikiti la Kajiado, Kajiado Market. Gharama ya maisha kwa kweli imekuwa ghali mno. Kama mimi sana sana nashughulika kuuza sukuma na sasa sukuma zinatushida hata kuuza, maana hata zile tunaendea shambani, kama tulikuwa tunaendea kilo 200 tunashindwa kuendea, maana tukileta sokoni haziendi. Mali tulikuwa tunatumia kama ni pikipiki unalipa shilingi 100, pikipiki inatulipisha shilingi 300. So pia gharama ya kupanda kwa mafuta imeathiri sana biashara yetu. Tungeomba serikali wajaribu sana sana wapunguze gharama ya mafuta. Asante.
Naam, labda tukipata mfanyabiashara mwingine unaweza karibia tu hapa hivi, alafu tukipata mfanyabiashara mwingine wa mwisho, nafikiri hayuko tayari. Nimrod, kama ulivyowasikia, hawa ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kwenye soko hili la Kajiado, na wanasema kwamba hali si hali, kwa sababu ikilinganishwa na labda miaka miwili iliyopita kidogo gharama ilikuwa chini, lakini kwa sasa mambo yamekwenda juu kabisa. Ni swala ambalo wanataka serikali angalau kushughulikia kuweza kushusha gharama ya maisha, hususan kwa kupunguza bei ya mafuta ili mambo yawe sawa. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai.
Asante sana Robert Masai kutoka kaunti ya Kajiado. Emmanuel, mashirika kama yenu yanahusika pakubwa katika kutoa wosia, katika kutoa ushauri kuhusiana na mbinu za kilimo. Kama unavyosikiza wakulima na hata walioko sokoni wanazungumzia masuala ya gharama. Zungumzia pia mbinu za kilimo ambazo tunatumia kama taifa. Je, ni mbinu ambazo zinafanya kilimo kinakuwa ghali zaidi kiasi kwamba chakula kumfikia mama inakuwa vigumu? Naam.
Ndio, kwanza nashukuru kwa hilo swali. Kwanza mifumo yetu ya kilimo inatuletea changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni kwamba mifumo ambayo tunatumia saizi ambayo we are encouraging monocropping, ambayo ni upanzi wa mmea, kwa mfano mmea aina moja, ama kama mtu anasema yeye ni mkulima wa ng'ombe, anafuga ng'ombe wa maziwa, anakuwa ni mfugaji tu wa ng'ombe wa maziwa peke yake. Kwa hivyo huyu mtu wakati anauza haya maziwa anahitajika anunue sukuma, anunue nyanya, anunue maembe, anunue ndizi, alafu tena kwa ile faida yake ya maziwa labda pia anunue mayai na anunue nyama. Kwa hivyo unapata kwamba mkulima anakuwa constantly yuko sokoni. Na leo hii ukitembea, kwa sababu tumekuwa tukifanya utafiti pia katika sana sana maeneo ya Western, ikifika kama saa 12 jioni huko kijijini, utaona namna watu wanavyokwenda na mikoba kwenda kununua vyakula, na watanunua vyakula kama nyanya, kama vitunguu, kama mboga. Na unapata kwa mfano mtu ako kwa mfano kaunti kama Bungoma na ananunua vitunguu ambavyo vimetoka nchi ya nje, na ile gharama ambayo hivi vitunguu vinamfikia huyu mkulima ama huyu mlaji ambaye yuko mashinani, unapata ni kwamba iko ya juu sana, haiwezi kuafikiana na yale mapato yake. Kwa hivyo hiki kilimo ambacho tunakifanya ambacho ndio tumekuwa tukikiita kilimo biashara, ni vizuri ikiwa kama mkulima unaweza kufanya kilimo na iwe ndio mtaji wako, unapata livelihood yako hapo, unauza yale mazao ambayo unatoa, lakini isiwe kwamba huyu mkulima akishauza na yeye ni mkulima pia anakwenda kununua. Tumeona kwamba kuna challenges in between. Na Nairobi, chakula Nairobi kiko cheap kuliko most of the rural areas. Sasa unapata huyu mkulima ikiwa atategemea sokoni, mkulima atakuwa na njaa kila siku. Kwa sababu kwanza vyakula wakati mwingine hata retail sector ya rural areas is not developed. Unapata kuna maeneo, kwa mfano maeneo mengi hapa Kenya yanaitwa duka moja. Kwa sababu gani? Duka liko moja tu pale kijijini. Kwa hivyo ikiwa hautapata unga wa ngano pale, ama ukifika pale akwambie unga wa ngano leo ni shilingi 300, na wakati mwingine hata serikali imesema labda huo unga unatakana uuzwe shilingi 180, anakuambia kama ununui basi wewe nenda zako. Lakini unapata huyu mkulima angekuwa labda ana viazi ama ana mihogo hata kadhaa pale shambani, angetumia hivyo vyakula ambavyo yako navyo ikiwa na anangojea kupata hela. Pia kulingana na gharama, ikiwa unafanya kilimo ambacho unatumia unafanya mmea mmoja ama ni chakula kimoja ambacho unazalisha, unapata kwamba haufanyi ile kitu inaitwa synergies. Kwamba kwa mfano ikiwa mimi ninafuga ng'ombe na nina mahindi, naweza kutumia ile mbolea ambayo nimetoa kwa mradi wa ng'ombe na natumia pale shambani, napunguza gharama yangu ya kukuza mahindi. Yale mahindi nikishayavuna naweza kupata yale mabaki ambayo pia naweza kulisha nao ng'ombe. Kwa hivyo tunatakana tufundishe wakulima namna ya kutumia nafasi ndogo, shamba ambazo saizi pia shamba zimekuwa ndogo, watumie hizi nafasi ndogo ya kuweza. Kitu cha kwanza mimi ningependa kuambia mkulima ajilishe kwanza. Ili lengo la kulisha dunia tunasema feeding the world. There is no world you are feeding. Feed yourself first. Ikiwa wewe mkulima unaweza kuzalisha tu chakula chako kikutoshe wewe na watoto wako, umefaulu pakubwa sana, kwa sababu umezuia ile gharama ambayo ungekuwa unakwenda kuhangaika kutafuta vitu kuja kula kwako. Lakini wakulima wamewekwa pressure kwamba usifanye vitu vingi, Lima kama ni ndengu, lima ndengu, kama ni mahindi, lima mahindi. Na unapata kwamba huyu mkulima ana ekari moja, akipanda mahindi, akipata vuna mahindi ya ekari moja, hayamsaidii hiyo, haimsaidii chochote. Lakini anabaki ana njaa na pia hajafaidika chochote. Kwa hivyo lazima tubadilishe. Sisi tunaegemea sana mfumo tunaita agroekolojia ambao unafanya mixed farming, unapanda mimea mbalimbali, unaweza kuweka wanyama pamoja na mimea katika shamba moja, na unatumia ile nafasi ya ile kwamba hivi vitu vinashirikiana kwa namna fulani. Na hii mbinu inasaidia hata mimi mwenyewe kama mkulima, mimi mwenyewe pia ukija kwangu utapata kuna vitu vingi. Isikue kwamba mkulima anakosa yai la kumpa mtoto kwa sababu mtoto anakosa protein. Hii protein haituitafuti kama protein jina kubwa kizungu kingi, tunaitafuta tu kama yai kwa mfano, ama tunatafuta maziwa glasi moja. Kwa hivyo tukiongelea mambo ya lishe bora tusifanye iwe complicated sana. Tuwaelezee watu ikiwa mtoto wako atapata nafasi ya kula yai moja kwa siku, basi mahitaji yake ya proteni yamefaulu. Yai moja kwa siku ni kuku mmoja tu.
Asante, lakini pia unakumbuka yai sasa hivi ni shilingi 15.
Mfuge kuku.
Bwana Charles, yes. Tuzungumzie desturi za watu kula. Maana pia tunapozungumzia kudumaa inashangaza kwamba sehemu tunazozungumzia ni sehemu ambazo panapatikana chakula. Sehemu za mjini ambapo watu hata hawapandi, kama kwa mfano Nairobi, pengine Mombasa, Nakuru, watu hawapandi, lakini hausikii takwimu kama hizi zikiwa ziko juu. Tuzungumzie desturi za watu kula.
Asante sana, na ni vizuri umeuliza hayo kwa sababu tukiangalia jinsi ambavyo what I call supply chains, I still talk about that because I really feel ule mtu ambaye ako mjini ako na nafasi mzuri zaidi, kwa sababu kila ule mkulima, labda ule wa nyanya, ule wa kitunguu, ule wa miogo, wote wanakuja wanakutananga mahali pamoja kwenye soko ambayo imetengenezwa na imepanuliwa na iko na mambo mengi yale vyakula vingi ambavyo unaweza pata katika mahali pamoja ambavyo huwezi pata jinsi tu alisema pale rural, huwezi pata varieties. So I think one, tunahitaji kuhamasisha umma zaidi kuhusu lishe bora, kwa sababu vile tu umesema, haiwezekani uweze kuniambia mahala kama Trans Nzoia inaweza kuwa na 22% au asilimia 22 kwa mia kwa wale watoto ambao wameduduma, ama pale Kirinyaga, I mean, Nyandarua asilimia 18, kienda Nakuru asilimia 19, na huko kote ndio tunaita bread basket ama food basket ya nchi yetu. Na ukienda mahali kama Garissa, it's the lowest. Ukiangalia hiyo statistics wako asilimia 9 peke yake kwa mia. So tunajiuliza, lazima tujue kuwa ingawa tunaweza kuwa tunatoa vyakula ama tunapanda tunatoa, lakini watu wasipohamasishwa hawawezi tegemea ama hawawezi tumia yale chakula. Mahali kama Kirinyaga for instance, waambia wanatoa maziwa mingi, na ukienda by saa 4 asubuhi maziwa yote yameenda Nairobi. Ama kama nini unasikia yamenunuliwa yote, kile ambacho umepata kama labda pesa fulani, wanaweza nunua chakula ile ambayo sio kizuri.
Kwa mfano ziko takwimu kwamba utakuta mkulima anafuga ng'ombe na kwake nyumbani hanywi hata chai ya maziwa, anakunywa strungi
Yeah. Ni ukweli. Ni ukweli. Yeah. Hayo yote yapo kwa sababu yeye anaangalia ni pesa tu, lakini pia akipata hiyo pesa ananunua chakula, lakini pia chakula kenye ananunua tena ni zile fast food na yale chakula ambavyo pia zinamwathiri zaidi, kwa sababu kuna vitu tatu ambavyo lazima kama nchi, kwa sababu well, tumekuwa na shida ukosefu ya vyakula ambavyo imeleta stories za what we call undernutrition largely, but kuna huu janga kuu pia ambayo imeanza kutuathiri, ile tunaita non-communicable disease. Kuna magonjwa ambayo mengi yamekuja kulingana na chakula ambavyo tunakula, kwa sababu umeweza sukari kimepanda siku hizi, unasikia mambo ya diabetes ziko juu, mambo ya pressure na story mingi, kansa zote hizi vitu zote ninategemea ile chakula ambavyo tunakula. So wakulima wengi bado hawajaamini kuwa wanaweza kula kile chakula ambacho wanatoa na wajimudu na wakuwe na afya njema, badala ya kuuza na kununua chakula ambacho labda hujui nini inakuathiri zaidi. Na so hayo ni muhimu kwa sababu wahamasishwe na wahakikishe kuwa sio tu pressure tu ya kuuza chakula, bali tu wabakishe pale nyumbani ambavyo pia wao wanaweza tumia ili pia wakuwe na afya nzuri.
ambacho wanaweza kutumia. Seneta, tusemezane ukweli.
Yes.
Nafikiri kuanzia mwaka 1993 viwango vilikuwa juu vya kududumaa vikashukishwa. Je, unahisi kwamba kuna hofu ya viwango hivi kupanda haswa sasa ambapo gharama ya maisha imekuwa juu zaidi? Na najua unajumuika pamoja na viongozi katika serikali. Unaposikiza wananchi ambapo wale waliokuchagua, kauli zao ni zipi kuhusiana na gharama ya maisha? Na je, hii itakuja baadaye iongeze matatizo kama haya miongoni mwa matatizo mengine, kwa mfano huku kudumaa?
Kwanza niseme ya kwamba Ni wazi kwamba na tunaelewa fika ya kwamba watu wanaenda kuongezeka nchini na duniani, na kwa hivyo kama saa hii tuko na kiwango ya kudumaa ambacho tunasikia siku ya leo, tusipochunga kitaendelea kuongezeka. Nimesikiza pia kina mama wenye walikuwa wanasema pale juu ya maembe, na mimi naweza kuambia kama mkulima niko na maembe mengi sana shambani. Sisi tunauza shilingi 5, na nitarudia hapo tena, embe moja.
Kwa embe moja.
Lakini baada ya mavuno yale maembe yanayoozea shambani ni mingi mno, ile inaitwa post harvest losses. Kwa hivyo pia tuseme ya kwamba hata kama kuna shinda ya chakula, pia sisi kama serikali tunajitahidi, na kuna shinda moja ya kuhifadhi chakula ambayo tuko nayo ili ziweze kutumia wakati hatuna chakula, ili kuweza kujaribu kurekebisha na kuhakikisha kwamba viwango vya kudumaa vinapungua. Ya pili niseme ya kwamba pia ukiangalia sana chakula cha kiasili, sisi kama Kenya tumeacha sana kutumia chakula cha kiasili. Muhogo ambao ungekuwa shambani hata kama kuna jua hatupandi tena. Mimi nikikua kulikuwa na mboga za kiasili, na mzungu alihakikisha ya kwamba wakati alienda chakula chetu mboga za kiasili, walikuja akatufunza kwamba ni kwekwe. Kwa hivyo hatufai kutumia zile chakula kama chakula, hizo ni kwekwe, lakini ilikuwa chakula chetu cha kiasili. Ukiangalia kwetu kuna vitu tulikuwa tunaita kwa Kikuyu mbombo, aina ya maharagwe ambazo zilikuwa zinamea wakati wote na tunaweza kuitumia. Kwa hivyo pia ningetaka kuhimiza Wakenya kwamba pia chakula tulichokuwa tunapanda hapo nje cha kiasili, panda mboga yako, weka kuku moja venye Emmanuel amesema, kama inawezekana weka sungura kama unaweza. Na pia tujue ya kwamba ukiangalia tumeelekea sana hizi chakula cha teknolojia na pia ufugaji wa kisasa ambao tumeletewa, tumekuchukulia kwa uzito sana, tukawacha mambo tulikuwa tunafanya zamani. Zamani hakuna mboma ungeenda ukose kuku ambaye wa kienyeji, mahurukutambu, kuku hasura anatembea tembea huko. Ikifika wakati mwingine hata usipompa chakula ataenda kujitafutia wadudu
Hata ilikuwa ni mazoea, ukitembea kwa nyanya ama kwa babu ulikuwa utatoka kule na vyakula.
na kuku.
Siku hizi nadra sana hiyo kufanyika.
Na kwa sababu tumeingia katika mfumo wa ufugaji kwa mahali unaweka kuku wa mayai mpaka ununue chakula cha kuku dukani. Sasa hivi kuku anakula, kukulisha kuku ni ghali kuliko kulisha binadamu. Kwa hivyo ni vizuri turudi pale. Mbuzi mwenye alikuwa tunaweka wa kienyeji, tumwachilie pia, tuweze kufuga wale mbuzi pia tukae naye hata kama atakupatia maziwa glasi moja. Nikupe pia mfano mmoja ambao pia unaharibu sana venye watoto na watu wamekuwa wakipata chakula chao cha kila siku. Mahali ambapo nimetoka Kirinyaga tunakuza majani chai. Shirika la KTDA hawakaushi majani chai na stima, sasa wanatumia kuni ambayo imesababishwa kukatwa kwa miembe yote ambayo ilikuweko Kirinyaga. Na si Kirinyaga peke yake, najua kuna mahali kwingi kuko na hiyo issue na hiyo shinda. Wamekata na miembe na kila ile ya kiasili. Ukiangalia Mungu venye alikuwa ametupanga vilivyo, kwamba msimu wa matunda ukiisha, kama ni maembe ikiisha, ulikuwa unapata maparachichi.
Kuna chakula kingine.
Ukitoka hapo kulikuwa na machungwa. Ukienda kule Kilifi utaona machungwa ya kiasili bado yako. Kuna miembe ambayo iko na miaka na mikaka. Kwa hivyo ningesema turudie pale, lakini kama serikali, sababu ni vizuri pia kusema sisi kama serikali tunafanya nini. Kitu ya kwanza, umeona juzi kwamba serikali imeleta mitambo ya kukausha chakula, dryers, ambayo ilitoka Poland. Ni njia moja kuhakikisha kwamba chakula ambayo inapotea post harvest, baada ya mavuno, inawekwa kwa ajili ya matumizi. Jambo la pili, tumesikia serikali imekuwa ikipeana vichengo, fingerlings za samaki, kwa sababu kudumaa, kitu ya kwanza inasababishwa ni ukosefu wa proteini katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba kama serikali kuna ongezeko ya chakula ambacho kiko na protein ili watoto wetu waweze kukua kwa njia inayofaa. Pia ukiangalia kuna upungufu sana kwa mashamba ambao watu wamekuwa kilima. Enda Kiambu, sasa ni manjumu, nyumba na magorofa.
Zimejengwa.
Kwa hivyo tusipochunga shamba ambazo tumekuwa tukitumia kushalisha chakula, zitakuwa ni majumba, lakini kutakuwa hakuna mahali ya kulima chakula tena ya kutosha sisi. Asante.
Asante sana sana. Waziri, nije kwako unieleze mikakati ambayo kaunti ya Busia inachukua kwa sasa hivi, kwa sababu nafahamu kwamba yamkini kwa sababu ni watoto kama kaunti nyingine kuna zoezi la kutoa chakula kwa wanafunzi na kadhalika, lakini swali ni hiki chakula pia ambacho kinatolewa kwa shule ni lishe bora ama ni bora tu chakula?
Asante sana Nimrod, na nishukuru sana kwa ile swali. Sisi kama kaunti ya Busia tunataka kuanza mfumo unaitwa Otoma NutriCare. Hii mfumo Suluhisha all our ECD learners katika ECD centers zetu. Tuko na karibu almost 50 learners kwa ECD centers in the entire county. Hao ni wale wako kwa public schools na another 30,000 in the private schools Katika county nzima.
Katika kaunti nzima?
Kwa hivyo tuna target the public schools to start with around 50,000 learners, kwa sababu hii hali ya kudumaa hapo ndio watoto wako tunawapata hapo, na vile nimesema tusipo intervene saa hizi itakuwa shida kwa wakikuwa kubwa, itawasaidia sana. Vile tumefanya kama kaunti ya Busia, tumechukua mfumo inaitwa homegrown school feeding program. Hii homegrown school feeding program iko na maana tatu. Niseme ya kwanza ni kujaribu kusuluhisha hiyo tatizo ya kudumaa, kwa sababu kwa hiyo tutawapatia kama kaunti ya Busia tumetenga pesa kando, tunanunulia kila shule, tunanunulia mchele na hii mchele pia tunanunua homegrown, inamaanisha itoke hapo Busia County. Kwa hivyo Busia County tunakuza mchele wa shindano huko Bunyala na kuna sehemu zingine huko Teso tunakuza mchele. Sasa hivi tumechukua mchele yote kutoka Bunyala kwa cooperative zetu. Kwa hivyo one thing pia hiyo homegrown inasema tuchukue vitu zile ziko within our locality. Kwa hivyo mchele imetoka hapo. Tunapatia pia maragwe. Maragwe ndio taanza na ile tumefanya, tumepartner na parents. Parents are coming in as very strong partners in this for ownership. Kwa hivyo kila mzazi ametuletea gorogoro moja ya maharagwe tukianzisha mradi. Lakini hapo tukiendelea mbele, ile tutafanya ni ya kuwa Agriculture Department, agriculture watawapatia kila parent wetu wa ECD seeds waweze kupanda. Tunaambia kila mtu panda tu, just tupandie tu quarter an acre of beans in your compound. Sasa tukifungua next term utatuletea hiyo maragwe gorogoro moja na hiyo ingine watu wa kule nyumbani. Pia serikali inanunua mafuta, amesikia umuhimu wa mafuta na chumvi. Kwa hivyo zinaenda shuleni. Hizi zote zinatoka, na vile tunasema pia mmesikia mambo ya kurudi kwa chakula cha kienyeji. Tunataka kuanzisha home kitchen gardens kwa mashule zetu. Hapo tukuze hii chakula, tukuze hii mboga ya kienyeji, ndiposa mtoto anaweza kula. Cha tatu pia tunaweza sema ya kuwa tumeangalia kuwa hii homegrown inaingiliana sana na mambo yetu ya ward based agriculture agenda ya gavana wetu, ya kuwa venye umesikia tatizo iko kila mahali. Busia County tatizo iko. Mambo ya kukuza chakula iko inatu affect sana. Kwa hivyo hii mfumo ya kulisha watoto kwa mashule zetu pia itasaidia wakulima kuanza kukuza vyakula, ndiposa baadaye wakuwe na chakula kwa maboma tuweze
Kwa kifupi sana waziri, kuna wakati ambapo shule zilikuwa zina sehemu zimetenga kwa shughuli za kilimo. Hilo linaendelea Busia ama kama kaunti nyingine pia ni swala?
Asante. Pia hiyo iko kwa sasa, tunasema hao sasa ni my 4K clubs kwa mashule zetu. Unajua ECD zinapatikana katika the primary schools. Kwa hivyo pia kama Busia County tumeshikana na Wizara ya Agriculture tuweza kufufua hizo 4K clubs kwa mashule, ndio hizo 4K clubs ziweze kupata pia chakula kidogo, na pia tunatumia polytechnic zetu. Hii idara yetu ya education iko linked na Industrial Skill Development ambao ni vocational centers, na hizi ziko na mashamba kubwa sana. Kwa hivyo pia tunataka kuongea nao hapo, kuna students na tumeanza mfumo ya agribusiness, agripreneurship. Kwa hivyo hawa students wetu wako kwa center zetu za VTCs, pia watakuwa wanatusaidia kwa kukuza chakula kwa hizo polytechnics.
Asante. Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na gharama ya chakula mashinani, tukizungumzia pia tatizo linatokana na watoto kutopata lishe bora ambayo inawasababishia kudumaa na matatizo mengine. Tutarudi baadaye kuangazia gharama ya kuweza kutatua tatizo hili la kudumaa. Itatugharimu nini kama taifa na ni majukumu yapi ambayo tunastahili kutekeleza, mimi na wewe, ikiwa ni mfano. Yote hayo ni baadaye, lakini usiondoke, tunakwenda mapumziko kidogo tu, alafu tunarejea hivi punde.